Watanzania walisema oh, sisi ni washenzi, oh, tunaharibu nchi yetu, oh, hatuna mwelekeo. Sasa saa hii hiyo ndio maana ulikuwa unaona Wakenya sisi tuliona shida mapema, nyinyi mumekumbuka hiyo shida late. Ndio sasa saa hii mumekumbuka kuwa hey, ati sasa Suluhu si rais mzuri, Suluhu ni dikteta. Tunawaambia jitumeni sana sana sana, macho yetu yote sisi kama Wakenya iko huko kwenyu. Tunataka kuona huyo mama, kama huyo mama atawashinda kina Diamond, kama huyo mama atawashinda hii mama ikishinda mandume kule Tanzania, hey, then tunaomba tu mumpatie transfer afike huku Kenya.
Tuletee huku. Tuletee huku.
Na hii ndio kitu ambayo naona hata 2027 William Samoei Ruto atakuwa na shindana, William atakuwa na shindana na Ruto na Samoei kwenye ballot. Hii ndio mtindo ambayo inafanyika, iwe Uganda, iwe Rwanda, iwe Tanzania. Hii kitu ina affect East Africa and also Africa in large. Na sisi tunaona njia ambayo mmeelekea nayo ni njia mzuri. Mandugu zetu wa Tanzania, fileni hiyo tear gas. Nyinyi mnajua bado hamjai kimbizana hadi mkasikia tear gas. Tunataka mchome nchi yenu, muanze zero, ili sisi pia mkishashinda vita ya huko mtu combine huku Kenya. Mkisha tu combine huku Kenya 2027 tuensure kuwa tumechoma hii nchi, East Africa ianze kuwa mpya, na Uganda pia wachome nchi yao huko. Nchi lazima zichomwe kwa sababu ya utawala ya ulaghai, utawala ya udikteta, utawala ya mtu ako age 99 na bado hataki kutoka kwa ofisi, mtu ako age 80 hataki kutoka kwa ofisi. I think nimefurahishwa na njia ambayo Watanzania wamechukua. Freedom is being searched, freedom is being fought for. Hauwezi taka freedom na ukuwa umekaa hatunadekeza. Na Watanzania wenye inafaa mtoe mbio, azaneni hao wasanii wenyu, boycott hao wasanii wenyu kwanza. Kina Diamond, mtu yote alimtolea Suluhu wimbo wakati na campaign, those are cartels. Muboycott wimbo zao. Sisi pia tutawaboycott huku Kenya. Anzeni na Diamond, Harmonize, wote hao ndio wenye hawatakii, walikuwa wanasema hey, Mama Suluhu, Mama Suluhu. Nawaambia mimi nimefurahishwa na njia ambayo mwelekeo ambao mmechukua. Mimi nitakuwa bega na bega. Mkitaka expert hata hapa Lang'ata nitaweza kuwachukulia wengine hapa Lang'ata constituency, ambayo mimi kama mbunge mtarajiwa wapo, nitawapelekea wengine hapo wa operate na nyinyi, wa react na nyinyi, mchome nchi vizuri. Nchi lazima ichomwe ndio ili ukombozi patikane. Sisi tunawaombea tu Mola jinsi mlivyotuombea sisi pia wakati tulikuwa tunapigana na Kasongo. Tunajua Kasongo amebaki na miaka 2, sisi pia tuanze kuenda na yeye mbio. Sisi tunaambia msipotoa huyo mama, msipotoa huyo mama, tutawadharau mandugu zetu. Sisi unajua Kenya tu hadi kwanza the first, you are the first country in East Africa kuongozwa na mama. The first in history in East Africa kuongozwa na mama. So tunataka muensure murudi kwa trend. By the way, mama anatuletea shida East Africa. Ndio maana East Africa ukiangalia mambo ya chakula ni shida. Anafunga funga mipaka. Anataka afukuze wa Kenya. Huyo mama lazima aende. Tunawasupport huyu mama lazima aende. Mama Suluhu lazima aende. Hata si mama, huyo Shosho Suluhu lazima aende. Huyo ni shosho. Hakuna kitu anafanya hapo. Ati sasa wajeshi wa pia wa Tanzania wanapewa command na mama. Surely wajeshi wazima, wazee wenye wako na madevu, mnaambiwa ati sasa mnapewa command na mama. Polisi mnapewa command na mama, tendeni mpige pale tear gas. Surely komba nini mtoe hii mama iende? Hii mama imeleta madharau. Mnaongozwa aje na mwenye anavaa baika? Surely sisi tutawashikanisha, tutawaunga mkono watu wa Tanzania, mwenjiwe huu mama ameenda akiendanga, ili mpaka ziweze kufunguliwa, mambo irudi vile ilikuwa wakati wa Magufuli. Asanteni sana na Mungu awabariki.